Lakini huo mshahara huona.
Zungumza na ZBC iliyofika eneo la Amani na kuwakuta wajasiriamali hao, wamesema wamekuwa wakitengeneza milango, makabati, madressing na vyetezo wakiwa na lengo la kujikomboa na umaskini, lakini hawajafikia azma yao kwa vile mitaji yao bado ni midogo. Wamesema uzalishaji wa bidhaa hizo una gharama kubwa, hasa ukizingatia mbao zinazotoka Tanzania bara, tena ni ghali na usafirishaji wake wa kuzileta Zanzibar unahitaji fedha za kutosha.
Kazi zetu tunazofanya kwa muda tulipotoka siku za nyuma na sasa hivi zimekuwa ngumu sana kutokana na kuwa vifaa ambazo ni mbao tunazipata kwa bei kubwa, wakati tunavyotengeneza sisi vinatakiwa kwa bei ndogo. Hilo ni tatizo la kwanza. Changamoto, sisi wengine hatusafiri bara kuchukua mbao, lakini wanaotuletea wanasema ushuru umekuwa mkubwa na kupatikana kwake kule nako vile vile imekuwa tabu.
Biashara kusema ukweli ni ngumu, kwa sababu kutokana na hali ilivyo sasa hivi, kila unachochonga au unachotengeneza utokaji hamna.
Wakati huo huo, mfanyabiashara wa vyombo vya matumizi ya nyumbani vya mitumba vikiwemo sahani, gilasi na vikombe, naye amepaza kilio chake kwa ugumu wa biashara hiyo.
Nunua 750,000. Time nyingine ndo kama hivyo, unaweza ukakuta machupa matupu, vikombe vitupu. Kwa hiyo hata ile pesa yako inakuwa hairudi mpaka uchanganye mzigo mwingine ndo angalau upate kidogo. Lakini sasa unanunua lile boksi, hujui ndani mna kitu gani, unakuwa unabahatisha. Sisi boksi tunanunua 750,000.
Nikiripoti kwa habari za biashara na uchumi, mimi ni Afua Hamad wa ZBC.